Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, karibu katika kipindi kipya cha fiqh ya Hajj, sheria mbalimbali za ibada ya hija, ibada ambayo inatekelezwa katika mji mtakatifu wa Makka. Ni moja katika nguzo za Uislamu na ndio nguzo ya tano, nguzo ya mwisho. Ibada hii kama tunavyofahamu inatekelezwa mara moja kwa mwaka na ulazima wake ni mara moja katika umri wa mwanadamu au umri wa Muislamu. Kwa maana hiyo sheria zake zinahitaji kukumbushwa mara kwa mara kile inapokaribia ule wakati wa utekelezaji wa ibada hii, kwa sababu ni rahisi mtu kusahau vipengele vya kisheria vinavyohusiana na ibada hii. Kwa hiyo umefika wakati ambao tunapaswa kukumbushana katika kuzikumbuka sheria za ibada hii ili tuweze kuitekeleza ibada hii kama inavyotarajiwa. Moja kwa moja tunaingia katika maudhu. Kwanza kabisa tunatakiwa kufahamu hija ni nini katika sheria. Tunapozungumza neno hija, fulani amekwenda kuhiji, au mimi safari hii natarajia kwenda kuhiji, nini unakusudia kwa maneno haya? Tumekuja moja kwa moja katika maana ya hija kisheria kwa sababu Waislamu mara nyingi wanapolitumia neno hilo wanalitumia kwa maana yake ya kisheria na wala sio kwa maana yake ile ya kilugha. Kwa hiyo inayotuhusu sisi hapa zaidi ni maana yake kisheria. Kuhiji ni kufanyaje? Katika kufahamu maana ya neno kuhiji kisheria linaweza pia likasaidia sana kwa Muislamu kuwa makini katika utekelezaji wake wa ibada hii. Wanachuoni wanatuambia hija maana yake katika sheria ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. At-ta'abbudu lillahi subhanahu wa ta'ala ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala bi'amali makhsusa, kwa kufanya vitendo maalum, fi awqati makhsusa, katika nyakati maalum, fi makani makhsus, katika sehemu maalum, min shakhsi makhsus, kutoka kwa mtu maalum, mtekelezaji naye ni mtu maalum, ala ma jaa fi sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kama ambavyo imepokewa katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio ibada ya hija. Unaposema hija, maana yake unakusudia kwenda kumwabudu Mwenyezi Mungu, au hija ni kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa kufanya mambo maalum, sio kujifanyia lolote unalotaka wewe. Ni mambo maalum. Tena mambo yenyewe maalum yanafanyika katika wakati maalum, sio wakati wote unaotaka wewe. Tena yanafanyika sehemu maalum, si sehemu yoyote unaotaka wewe. Tena anayefanya ni mtu maalum, si kila mtu, bali ni mtu ambaye amekamilisha zile sharti zinazotakiwa, kama ilivyokuja hayo yote, kama yalivyokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapa tutaona namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyotufundisha namna ya utekelezaji wa ibada hii ya hayo mambo maalum katika nyakati maalum, katika sehemu maalum, kwa mtu maalum. Naam, hukumu ya hija. Baada ya kujua kwamba hija ni nini maana yake, hukumu yake je ni ipi? Kwa sababu ibada katika Uislamu inakuwa ima inakuwa ni ibada ya faradh kwa maana ya lazima, au ibada ya sunna kwa maana ya hiari. Ibada hii ya hija inaingia wapi? Kwa sababu ibada ya hija ni moja katika nguzo za Uislamu tano, basi maana yake hija hiyo, hija hukumu yake ni faradh. Ni faradh na ufaradhi wake, yani ulazima wake umetajwa katika Qur'ani na katika sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu asema, walillahi ala nnasi hijjul bait man istataa ilayhi sabila. Aya hii tayari inaonyesha kwamba kuhiji ni lazima. Mwenyezi Mungu ana haki ya kutekelezewa ibada hii ya hija kutoka kwa waja wake, kwa yule ambaye anaweza kuiendea, kwa yule ambaye ana uwezo wa kwenda kuitekeleza ibada hiyo. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoihesabu kwamba ni moja katika nguzo tano za Uislamu, moja kwa moja ikaonekana kwamba hija ni ibada ya faradh, ni ibada ya lazima na wala si ibada ya khiari. Naam. Na vile vile katika masala ambayo yanazungumzwa katika kipengele hiki cha hukumu ya hija ni kwamba yoyote yule atakayeikanusha au kuikataa hija kwamba sio wajibu, sio ibada ya lazima, huku anajua madhara ya maneno yake hayo, yani hana sababu ya kutojua ulazima wa hija, na akawa anasema hivyo kwamba hija si lazima, mnalazimishana tu, nyinyi mnataka kwenda kutembea tu, huyu moja kwa moja atakuwa ametoka katika Uislamu. Ambaye ataacha kwenda tu kwa sababu ya kutia, kila siku anajifikiria nitakwenda nitakwenda, ubakhili umemjaa, anaona kwamba akienda pesa zake zitapungua, lakini anakubali kwamba ni lazima na anatamani kwenda, lakini bado shetani anamwambia ukienda zitapungua hizo. Huyu atakuwa ni asi, amemwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini bado hajatoka katika Uislamu. Lakini kama mtu atakuwa anajua wajibu wake lakini anakanusha wajibu wake, huyu mtu moja kwa moja anatoka katika Uislamu, na hukumu yake huyu mtu atatakiwa kutubia, na asipotubia basi atakutana na adhabu kali kwa mujibu wa sheria za Kiislamu. Historia ya kulazimishwa hija, yani lini hija iliingia katika mafundisho kwamba sasa ni lazima watu waende kuhiji, Waislamu waende kuhiji? Kwa sababu hija ni ibada ya zamani sana, kama tunavyojua kwamba aliyeanza ni Nabii Ibrahim alayhi salam, ndiye aliambiwa ajenge hii nyumba, na alipomaliza kuijenga akapewa amri na Mwenyezi Mungu awaite watu waje kwenye hiyo nyumba kuja kuhiji. Kwa ibada hii ilianza wakati wa Ibrahim, wengine wanasema mbali zaidi kabla ya Ibrahim. Lakini sisi ummati Muhammad, ibada ya hija ilianza lini ulazima wake? Kwa sababu hata wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume hata akiwa mdogo watu wanakuja wanahiji, wakiwa wanahiji wanavyotaka wao. Mara unasikia watu walikuwa wanahiji bila nguo na mambo kama hayo. Ikawa Waislamu wamejizuilia, wengine wakawa wanafanya hija kama vile walivyokuwa wanajua huko nyuma, lakini wakiepuka yale mambo ambayo katika Uislamu hayatakiwi. Mpaka ulipofika mwaka wa 9 wa kuhama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume tokea alipohama mpaka ulipofika mwaka wa 9 ndio sasa hija rasmi ikaletwa kwa Waislamu kwamba ni ibada ya lazima, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaifundisha hija hii tunayohiji sasa hivi, hija ya Waislamu, sio zile zilizopita ambazo watu wengine walikuwa wakihiji. Hija hii ya Uislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla, khudhu anni manasikakum, chukueni mafundisho kutoka kwangu mimi ya namna ya utekelezaji wa ibada yenu ya hija. Lakini hadithi hii vile vile inatumika kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye anaye mwenye haki ya kuangaliwa na watu kujifunza namna ya kutekeleza ibada zote. Na ndio maana wanawachuoni wa Kiislamu wanapozungumzia amalun salih wanasema amalun salih ni ile ambayo, yani amali njema katika Uislamu ni ile amali ambayo imetekeleza au zimepatikana kwake sharti mbili. Sharti ya kwanza ikhlas, kuifanya amali ile kwa ajili ya kutaraji radhi za Allah peke yake. Hii nguzo ya kwanza. Nguzo ya pili, kuifanya ibada ile kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoifundisha ibada hiyo. Nguzo mbili hizi zikikamilika kwenye amali yoyote Muislamu atakayoifanya, hiyo ndio itaitwa ni amalun saleh, amali njema. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia Waislamu kwamba wajifunze kwake, yani wajifunze kwake ile namna ya utekelezaji wa ibada. Ibada ya pili ambayo inaenda sambamba na ibada ya hija ni ibada ya umra. Ndio maana mara nyingi zinatajwa pamoja, hija na umra, hija na umra, alhajj wal umra. Sasa umra hukumu yake ni nini? Kwanza maana yake ni nini umra? Umra wanasema ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuitembelea, yani kuitembelea Al-Kaaba, kuitembelea nyumba ya Mwenyezi Mungu tukufu kwa ajili ya kutekeleza ibada kwa kufanya vitendo maalum. Tofauti ya hija na umra ni kwamba hija ina matendo mengi zaidi kuliko umra. Hija inatekelezwa wakati maalum, lakini umra ina vitendo vichache kuliko hija na inatekelezwa wakati wote wa mwaka mzima. Taimu yoyote ukitaka kwenda kufanya umra unaweza kwenda kufanya umra. Ama hukumu ya umra nini, ni wajibu ama ni sunna? Wanawachuoni katika swala hili wamesuguana kidogo mawazo, lakini kauli yenye nguvu za hoja ni kwamba umra nayo vile vile ni wajibu, ni ibada ya lazima kama vile hija, isipokuwa umra kidogo uzito wake uko chini ya hija, lakini haijatoka kwenye ulazima. Nayo vile vile ni lazima kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kila alipokuwa akifundisha, akiielezea hija, anaielezea hija pamoja na umra kwa msisitizo mmoja. Lakini ukiangalia katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu ameitaja hija kwamba ndiyo ya lazima. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mafundisho yake yakaonyesha na umra nayo vile vile ni ya lazima. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, moja katika maeneo ambayo alionyesha kwamba ibada ya umra ni ya lazima ni pale alipoulizwa na Bibi Aisha kuhusiana na jihadi kwa wanawake. Mtume akamwambia Aisha kwamba nyinyi hapana, nyinyi hamna jihadi. Jihadi yenu nyinyi, yani hamna jihadi ya kwenda kupigana, lakini mnayo jihadi, na jihadi yenu ni hija na umra. Kwa hiyo hadithi hii inaonyesha moja kwa moja kwamba umra inakwenda sambamba na hija, kwamba nayo ni faradh kama ilivyo hija, ingawa inazidiwa kidogo uzito wake na hija, lakini bado haijatoka katika ule ulazima. Kwa hiyo ibada ya umra nayo ni lazima. Muislam anatakiwa katika umri wake atekeleze ibada ya hija na ibada ya umra pale tu atakapokuwa na uwezo wa kuweza kuzitekeleza ibada hizo, kwa sababu hizi ibada mbili zinahitaji uwezo. Kama tutakavyoona huko ni uwezo gani ambao unahitajika. Lakini kabla hatujafika kwenye kipengele cha uwezo, tuangalie kwanza masharti. Ni masharti gani ambayo yataifanya ibada ya hija kwa mtu kuwa lazima? Kwa sababu kila ibada haiwezi kuwa lazima kwa watu walengwa ila wawe wametimiza vigezo vya kisheria vinavyohitajika. Kama mtu atakuwa yuko nje ya vigezo hivyo, basi ibada hiyo kwake bado haitakuwa ya lazima, ingawa ibada yenyewe kiasili yake ni ibada ya lazima kwa Waislamu. Lakini kuna Waislamu ambao wako nje ya vile vigezo vya kisheria, wao hawatoingia kwenye ulazima wa ibada hiyo mpaka pale watakapokuja kuingia kwenye hivyo vigezo vinavyokusudiwa. Jambo la kwanza ambalo linatakiwa lipatikane kwa mtu ili ibada ya hija na umra viwe kwake sasa ni lazima, kwanza ni Uislamu. Hili ni sharti mama katika ibada zote. Kwanza kabisa ni Uislamu. Mtu asiyekuwa Muislamu, ibada yoyote ile haiwezi kusihi kwake, hata kama ataifanya. Na kwa sababu hiyo itakuwa kwake si wajibu kwa wakati huo, maadam bado hajakubali Uislamu, yeye hana wajibu wa kufanya chochote kwa wakati huo. Sharti ya pili ni mtu kuwa na akili, kwa sababu anaweza akawa mtu ni Muislamu lakini ikawa amepata mtihani wa kuvurugikiwa na akili yake akawa hatambui. Na mtu kama hawezi kutambua vitu, basi na ulazima nao wa ibada unaanguka. Kweli ni Muislamu, lakini kuna kigezo cha akili bado hajakuwa nacho. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amewataja watu watatu ambao wanasamehewa, yani kutekeleza majukumu ya kiibada muda wa kuwa katika hali hizo walizokuwa nazo mpaka ziwaondokee. Watu kataja watu watatu, akitaja mtoto mdogo mpaka aingie kwenye baligh, na mwenda wazimu mpaka, na mtu aliyelala mpaka amke, na mwenda wazimu mpaka akili zake zitakaporudi. Kwa hiyo moja katika vigezo ni kwamba mtu anatakiwa awe ana akili, sio mwenda wazimu, ili hija kwake iwe ni ibada ya lazima. Sharti la tatu ni kubaligh. Hija itakuwa ni lazima kwa mtu Muislam mwenye akili tena aliyebaligh, kwa maana kwamba ameingia umri wa utu uzima. Kama atakuwa yuko chini ya umri huo wa baligh, ambao ndio umri wa utu uzima kisheria, mtu huyu hija kwake itakuwa si lazima. Na kwa hadithi ile tuliyoitaja kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amewataja watu watatu hawa hawatakuwa na majukumu ya kisheria mpaka hali walizokuwa nazo ziwaondokee. Mmojawapo ni mtoto mdogo mpaka atakapobaligh. Kwa hiyo mtu akiwa bado ni mdogo, umri wake ni wa utoto, mtu huyo atakuwa bado hana wajibu wa kutekeleza ibada ya hija. Lakini linakuja swali, ni mtoto mdogo lakini anafahamu, akielekezwa anaweza kufanya. Je, baba yake akamwelekeza akaenda naye, akaenda akafanya naye hija, hija yake itakuwaje? Huyu hija yake itaswihi, atakuwa atahesabiwa ametekeleza hija, lakini thawabu zake zitaingia kwenye mizani za wazazi wake, kwa sababu yeye pale hana majukumu yoyote ya kisheria, haandikiwi thawabu wala haandikiwi madhambi. Kwa hiyo kila amali njema anayoifanya thawabu zake anaandikiwa wazazi wake. Sasa lakini huyu atakapofikia umri wa baligh atawajibika kwenda kufanya sasa hija yake. Ile aliyohiji haihesabiwi kwamba ndiyo hija yake aliyopaswa kuifanya, kwa sababu aliifanya kabla hajalazimika kuifanya hija hiyo. Japokuwa imekuwa ni kitu kizuri kwa sababu kimeongeza uzito kwenye mizani za wazazi wake. Kuna mwanamke mmoja alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, akimnyanyua mtoto wake akimwonyesha Mtume kwamba je, mtoto huyu anayo hija? Mtume akamwambia ndiyo, na malipo yake utayapata wewe. Kaonyesha kwamba mtoto mdogo anao uwezo wa kutekeleza ibada ya hija hata kama hajafikia umri wa baligh, lakini si lazima kwake. Yani hapa kipengele ni cha ulazima. Je, huyu mtoto mdogo ni lazima akahiji? Si lazima, hata kama ana mali kama nani, lakini hana ulazima wa kwenda kutekeleza ibada ya hija. Sharti la nne ni kukamilika ule uungwana wake, uhuru wake, kwa maana kwamba mtu asiwe anamilikiwa na mtu mwingine, asiwe mtumwa. Mtu akiwa mtumwa pia hija kwake si lazima, na hili nalo limekuja kwa sababu ya kufanyiwa wepesi. Sheria inawaonea huruma hawa watu ambao wameingia mikononi kwa watu wengine wanamilikiwa, na ndio maana utakuta sheria ina vipengele mbalimbali vinavyolazimisha au vinavyoelekeza kuacha huru watu ambao wamefanywa ni watumwa. Sasa muda wa kuwa yuko katika hali ya utumwa huwa anatawaliwa na mtu mwingine, anamilikiwa na mtu mwingine, sheria imemuondoshia baadhi ya mambo uzito, kwa sababu itakuwa ni uzito kwake kutekeleza haya na vile vile tena atekeleze na haki kule ya yule anayemmiliki. Kwa hiyo mtumwa kwake hija si lazima, Lakini kama itatokea amepewa ruhusa na bwana yake akaenda akahiji, hija yake itaswihi, lakini pia huyu atakapokuja kuwa huru itambidi aende akahiji tena. Sharti la tano ni uwezo. Uwezo wa fedha na mwili. Hapa ndipo kile kipengele cha uwezo kinakuja, kwamba mtu ili iwe kwake ni lazima kutekeleza ibada ya hija, anatakiwa kuwa na uwezo. Uwezo wenyewe kwa mujibu wa mafundisho umegawanyika sehemu mbili. Kuna uwezo wa mali na uwezo wa mwili. Uwezo wa mali kwa sababu ibada ya hija inatekelezwa katika eneo maalum. Sasa mtu ili aweze kwenda kuitekeleza anahitaji maandalizi ya kutosha. Anahitaji yeye mwenyewe chakula, anahitaji vyombo vya kusafiria, yani vifaa vya usafiri ili aweze kufika ile sehemu. Sasa awe na uwezo wa kuvipata vyote hivi, lakini pia awe na uwezo wa kwenda kuishi kule anakokwenda, kwa sababu ibada ya hija ina siku kadhaa ambazo utakaa katika eneo lile la hija. Lazima uwe una njia sahihi za kuendesha maisha yako katika kipindi hicho. Ndio uwezo, uwe na uwezo wa kifedha utakao kufanya uweze kuishi pale Maka mpaka kumaliza ibada yako. Lakini pia katika mambo yanayoingia kwenye uwezo ni swala la wewe, watu wanaokutegemea wewe wakati unasafiri kwenda hija, wao wataishi vipi? Hili nalo linaingia katika uwezo. Ikiwa mtu anao uwezo wa yeye kusafiri na kwenda kula huko na kuishi mpaka atakapomaliza ibada, lakini uwezo ule alionao hautoshelezi mpaka maisha ya watoto wake na familia yake nyumbani, huyu bado atakuwa uwezo hana wa kwenda hija. Lakini pia kuna swala la mwanamke. Moja katika vipengele vya uwezo kwa mujibu wa baadhi ya wanaochuoni ni swala la kupata mahram. Lazima awe na mtu atakayeongozana naye ambaye ni mahramu yake, ima awe mumewe au awe baba yake au kaka yake, mjomba yake, wale watu ambao hawawezi kumuoa, mmoja wapo anatakiwa aongozane naye. Akiwa hana mtu huyo, basi atakuwa bado huyo hajapata uwezo. Lakini je, mwanamke hana uwezo wa mahram, ana uwezo wa kwake yeye mwenyewe na akaamua kwenda Maka kwa ajili ya kutekeleza ibada ya hija na umra, akaenda akatekeleza, hija yake itaswihi ama haitaswihi? Hija yake huyu itaswihi, lakini atapata madhambi ya kusafiri kwake bila mahram. Na kigezo hiki cha uwezo wa mahram kimekuja katika swala zima la safari ya mwanamke. Safari ya mwanamke katika Uislamu, mwanamke haruhusiwi kusafiri bila ya kuwa na mahram. Ibada ya hija ni ibada ambayo iko eneo maalum ambalo litamlazimisha mtu kusafiri kwenda eneo hilo. Huyu mtu mwanamke ili aweze kufika huko lazima asafiri, lazima awe na mahram. Kwa hiyo akiwa hana mahram, basi mtu huyo atakuwa yani hija kwake bado hajakuwa na uwezo. Hii ni kauli ya baadhi ya wanaochuoni na inaonekana ndiyo yenye nguvu za hoja kwa mujibu wa zile dalili za kisheria. Naam. Katika vitu hivi kuna masala mengi yanazungumzwa, lakini insha Allah nafikiri yataweza kuelezewa katika vipindi maalum vya maswali na majibu. Ili hapa tunatoa tu ile misingi ya zile sheria ili mtu aweze kuzidhibiti kwa ajili ya utekelezaji wa ibada yake. Na katika masala haya ya mwanamke kuwa na uwezo, yani kuna ubishani kidogo wa baadhi ya wanaochuoni, lakini kama tulivyosema kwamba mwanamke, baadhi ya wanaochuoni wanasema kwamba hija kwake itakuwa si lazima kama hana mahram. Wengine wamesema ni lazima hata kama hana mahram. Kwa hiyo kuna ubishani, lakini kauli ya nzito ni kauli ile inayosema kwamba akiwa na mahram kwake hija itakuwa si lazima.
Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, kufikia hapa tunatia nanga kwa sababu muda wetu umetuishia. Tukutane katika kipindi kijacho ili kuendelea kukumbushana sheria mbalimbali zinazohusiana na ibada ya hija. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi